Kutokana na mafuriko yaliyoshuhudiwa nchini imeongezeka na kufikia watu 42, huku timu za uokoaji zikiendelea na operesheni za mchana na usiku kusaka miili ya waathiriwa. Wakenya wanazidi kuonywa kuwa waangalifu msimu huu wa mvua kubwa. Sheila Chelangat ana taarifa hii kwa kina.
Taarifa za hivi punde zinaonyesha kuwa idadi ya vifo vilivyosababishwa na mafuriko sasa imefikia 42. Nairobi imerekodi vifo vingi zaidi ambavyo ni 26, ikifuatwa na 10 katika eneo la Mashariki, 4 katika bonde la Ufa, kimoja katika eneo la Pwani na kimoja eneo la Nyanza. Hapa Nairobi, zaidi ya maafisa 4,000 wa Green Army hii leo walishiriki shughuli ya kusafisha mitaro na mabomba ya maji iliyozibwa.
Some people who are irresponsible in their waste management. So their waste clogs the drainages, it gets into the sewer lines and it gets all these other places. So that is one of the biggest challenges that we have.
Wakati huo huo, idara ya hali ya hewa imeonya kuwa mvua kubwa inatarajiwa kuendelea katika maeneo kadhaa yakiwemo maeneo ya kando ya Ziwa Victoria, nyanda za juu magharibi ya bonde la Ufa, kaunti zilizoko kwenye bonde la Ufa na nyanda za juu za kati ikiwemo Nairobi na Kiambu.
Residents living along flood plains and riparian reserves are strongly urged to relocate to safer grounds immediately to protect lives and allow restoration.
Wakenya wanaendelea kuhimizwa kuwa waangalifu, ikiwemo kuepuka kuvuka au kuendesha magari katika barabara zilizofurika na kuhamia maeneo salama pale inapobidi.
Because soils are already waterlogged due to the heavy rains, the risk of flooding, landslides and water contamination remains high.
Mamlaka husika zinasema zinaendelea kuwa makini na kuwa tayari kusaidia katika uokoaji. Hii leo familia zilizoathirika zilipata msaada wa chakula na mahitaji mengine muhimu. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Asante sana, Sheila.